Well, miongoni mwa story kubwa kwa sasa hapa Tanzania ni hii story ambayo imesambazwa huko nchini Nigeria na hii blog ya Unorthodox Reviews, lakini pia blogger maarufu nchini Nigeria naye akaikamata. Namzungumzia King Tunde. Huyu King Tunde ni miongoni mwa bloggers ambao wanaposti sana na ana followers kibao nchini Nigeria, 6.3 million followers, umeona eh? So ni miongoni mwa wale bloggers ambao wakipost kitu basi watu wengi sana wanakiona Nigeria na pia sehemu zingine ambazo wanakuwa wanamfuatilia. Wameposti orodha ya ngoma ambazo wanaamini kwamba zinafanana na ngoma za Diamond Platnumz. As in, hizi ni ngoma ambazo zimetoka nchini Nigeria, Diamond akazisikiliza afa akafanya sampling. Na jinsi ambavyo wameripoti hii story, of course wameripoti kama vile ni Diamond amekuwa inspired, ameshawishika na hizi ngoma, lakini pia ukimwangalia jinsi ambavyo King Tunde ameiandika hii, unaweza ukadhani kama vile alikupo anataka kumkejeli, at the same time anamtania, but anaituma message kama inaenda kama inarudi, but mwisho wa siku anazungumzia hizi ngoma saba ambazo melody zake zinafanana na ngoma za Diamond Platnumz. Ni ngoma ambazo zipo Nigeria na wasanii kutoka Nigeria. Ngoma ya kwanza wamezungumzia ngoma ya Jux featuring Diamond Platnumz iliyotoka na kufanya vizuri sana hivi karibuni, pia inafanya vizuri sana nchini Nigeria, na wamefananisha na ngoma ya Spyro Who's Your Guy, ngoma ya Enjoy ya Jux na ngoma ya Spyro Who's Your Guy. Diamond featuring Mbosso ya Taniua, mnakumbuka hii ilikuwa ni kesi kubwa, ilikuwa ni story kubwa, ilifananishwa na ngoma ya Asake P-Bye, na ikawa ni issue sana kiasi cha kwamba nakumbuka one time walisema ngoma ya Mbosso ilishushwa online kwa sababu ilikuwa imefanana sana na ngoma ya Asake. Diamond pia JJ na Joro ya Wizkid, tunakumbuka Wizkid alivyoiona Joro imetoka, I mean JJ imetoka, alireact. Pia Gidi ya Diamond na Gbona ya Burna Boy wakaifananisha pia Gidi ya Diamond na Show You the Money ya Wizkid. Diamond Loyal na Wizkid featuring Tems Essence. Hii pia ilikuwa story one time. Kama unafuatilia habari za burudani na utakuwa hukui miss hii kwenye headlines. Babalao bana ya Diamond Platnumz na Naira Marley ya Sopi pia wamefananisha hiyo ngoma. So wewe ambaye unafuatilia sana Afrobeats Tanzania na nje ya Tanzania, hili sio jambo jipya sometimes kusikia hizi ngoma zinafanana, ila tunakuwa confused na watu ambao wanakuwa sometimes wanaripoti hizi story, wanairipoti kama vile Diamond ameiba nyimbo au amekopi, kwa sababu hawaelewi maneno mawili ambayo ni muhimu sana kwenye mziki, plagiarism and sampling. Na tunawaambia mara nyingi sana kwamba plagiarism, hata kwa mwanafunzi tu wa chuo ukimwambia plagiarism nini, atakwambia ni wizi wa kazi za mtu mwingine kuzitumia kama za kwako, kwa sababu umeenda kukopi kitu online, umeenda kukipaste kwenye kazi yako, mwalimu amekukamata, umefanya plagiarism, haukubadilisha chochote. Ila pale ambapo unaenda kubadilisha sasa na kuifanya kazi na sound tofauti, lakini umeomba pia ruhusa kutoka kwa huyo msanii kufanya sampling ya nyimbo yake, hiyo inakuwa ni sampling. Sasa hapa Diamond sidhani kama amefanya plagiarism au amefanya sampling, kwa sababu kufanya sampling sometimes pia unawaambia mashabiki. Ndio maana msanii unaweza kumsikia kwenye interview anaulizwa, did you sample that song? Anasema yes, nimesample. Je, did you clear the sample? Uliongea na management ukailipia hiyo sample ukaiclear ili itoke? Anasema ndio. Hapo ndo unasikia imekuwa official kwamba this was a sample. Lakini haumsikii Diamond labda akiconfirm kwamba hii ni sample ya nyimbo fulani, sample ya nyimbo fulani, kwa sababu ili ufanye sampling you have to clear the sample, na unapo clear sample lazima waandishi wa habari watafahamishwa kwamba yes, nimemruhusu huyu msanii afanye sampling ya hii ngoma. So hizo ni ngoma saba ambazo zinazungumziwa sana kwamba melody zake zinafanana na ngoma za Nigeria, ni ngoma za msanii Diamond Platnumz, miongoni mwa wasanii wakubwa Afrika kwa sasa.